Michael Wanjala, nakaa Kigoro. Tangu sasa wakati ambao nilipeleka mama operation ndio alianza mimi karibu miaka 3 hivi kuona kabisa hapana. Hata vile nyinyi nakaa hapa mimi sioni. Sasa mimi nakaa tu kukaa. Hakuna sasa paka kama mimi natembea kwa boma ya mtu naona mimi kama hakuna nini, mimi naomba hii kidogo ya kukula. Kazi sasa nakuwa shida. Sasa mimi naendanga tu tembea tembea kama macho panaona. Kazi yote nilikuwa nafanya. Alikuwa nafanya kazi ya wachuma town tuko. Sasa vile mimi niliwacha nikarudi kufanya mtumba kidogo kidogo. Hata kutoka mpaka hapo mpaka nitembee na miti ndio nijue hapa ni mahali. Bora pana.
Majina yangu ni Beatrice Naomicha Wanjala. Nakaa pia Kigoro. Na hata huyu mzee kabla operation miguu yake ni mbaya. Huwa anaenda anaombaomba tu ndio tukule. Anaenda hivyo tu na hiyo miguu. Aombe alete ndio tukule. Sababu huwa anaendanga tu ajui penye anaenda lakini mpaka alete tukule.
Siku ile ambayo nilienda town ndio mimi nilijua wewe mtu ya macho. Yaani wewe ulikuja juzi akasema mimi nitapelekwa leo au jana. Nikakuwa jana tayari nikakaa mpaka jioni. Mimi hapa natembea nasimama hapa hapa tu. Naona sauti ya gari hakuna. Niona kama Mungu ananisaidia nitafanya tu kibarua tu ile ambayo atapatikana. Mimi niko na furaha kwa sababu nyinyi kisa niokoa. Alikuwa mimi mfano naona, alikuwa mfano natembea. Natembea na kupiga piga tu ingia namna hii. Sasa hivi mimi natembea gari ndio mimi saona. Nyumba ndio mimi saona. Sasa mimi hakuna matatizo. Kwa wale wadaktari nanisaidia, mimi nashukuru sana. Mungu abariki nyinyi. Muendelee hivyo hivyo, wengine naye apate funzo kama hiyo. Akuje kwa mkono yenu na Mungu aendelee kubariki. Sasa kama kazi nitatafuta tu kwa sababu hakuna maneno mengine, nitakaa kwa nyumba nikule nini? Lazima nitafute, bora macho na saona.